Mange Kimambi na mashabiki ambao wamekuwa katika msululu na barabara ya Mange Kimambi wanadai na wamekuwa wakiweka sasa hivi, yani ukisikia new couple in town, penzi jipya, basi ni kati ya P'Diddy pamoja pia na Diamond Platnumz. Yani kwa vile mwenendo na kwa takwimu ambazo watu wameshaanza kucomment katika platform tofauti tofauti, wanaona kabisa kwamba best couple inayopendezana sasa hivi sio Diamond na Zuchu, bali ni P'Diddy na Diamond. Bwana, ni swala ambalo bila shaka watu wengi limeweza kuwaumiza na kila mmoja ameweza kupata mshtuko kwa upande wake. Yani kitendo cha Diamond kuweza kukubali kwenda nyumbani kwa P'Diddy tena, ilhali akiwa anajua skendo, ilhali akiwa anajua pia changamoto za P'Diddy ni kwamba anapokuita nyumbani basi ujue kuna jambo. Yani yeye mpaka anakuita katika eneo lake ambalo amekuwa akihifadhi pia na kuweza kupata usingizi wake mnono, basi ni jambo lilikuwa la kufikiria sana na kuweza kufikirika kwamba Diamond isingekuwa ni rahisi yeye kwenda, lakini mpaka ameamua kwenda, maanake kulikuwa kuna kitita ama pia kulikuwa na jambo gani liliweza kufanyika nyumbani kwa P'Diddy. Watu ni lazima waendelee kujaji kwa sababu hatujaona kolabo kati ya Diamond na P'Diddy, ila zaidi zaidi umeweza kuona tu Diamond alienda nyumbani kwa P'Diddy. Sasa hapa ndo pana changamoto, yani shida ilikuwa ni kitu gani ama kuna nini kinachoendelea? Kwa sababu kama ni kumfollow P'Diddy alimfollow Diamond na watu wakajiuliza sana na wakapata maswali mengi sana kuhusiana na P'Diddy na Diamond, na mchongo pia ambao kila mmoja alikuwa anasubiria ni kuona kolabo kati ya Diamond na P'Diddy, lakini hatujaona kolabo, watu wamekaa kimya. Alafu mwisho wa siku naja kusikia mwamba bwana, kumbe alienda mpaka chumbani na alienda nyumbani pia kwa P'Diddy. Huu mchongo haujakaa poa, tunataka kuweza kupata majibu ya kueleweka. Ndio maana pia hata kwa mashabiki pia ni lazima wataendelea kujaji hili swala mpaka tupate mwafaka unaoeleweka.